Tana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Wapenzi watazamaji wa kipindi chetu cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Amani ya Bwana iwe pamoja nanyi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Mungu muumba wa mbingu na ardhi kwa kuniwezesha mimi Sharifu pamoja na wewe ambaye uko nyumbani hadhiri kwa ajili ya kufuatilia kipindi cha Ndoto Zetu ndani ya Channel 10 kilichokuwa bora kabisa. Sifa njema ni zake Mungu aliyetuumba mimi na wewe. Lakini pia hatuna budi kuliombea taifa letu tukufu la Tanzania, kwamba Mungu aendelee kuibariki nchi yetu ya Tanzania, aendelee kuibariki amani yetu, aendelee kuwabariki viongozi wetu, aendelee kubariki rasilimali zetu, aendelee kubariki ardhi yetu, aendelee kuwabariki wakulima wetu, aendelee kuwabariki wafanyabiashara wetu, na aendelee kuwabariki Watanzania wote kwa ujumla. Awabariki afya, awabariki upendo, awabariki na amani zaidi iendelee kutawala katika nchi yetu ya Tanzania. Ndugu zangu, kabla hatujaingia katika mada ya leo, ni vyema kabisa tukatoa shukurani zetu za kipekee kwanza kwake Muumba wa mbingu na ardhi, ambaye ni Mungu aliyetuumba mimi na wewe, kwa kutuwezesha na kutujalia kongamano letu kubwa kabisa la kihistoria ambalo lilifanyika katika nchi yetu ya Tanzania, katika mji au jiji la Dar es Salaam, katika ukumbi wa Diamond Jubilee Hall. Ni mkutano wa kipekee, mkutano kwa ajili ya kuombea taifa letu, viongozi wetu, pamoja na watu mbalimbali wenye shida mbalimbali ambao wanasumbuliwa na mapepo, wanasumbuliwa na madevo, wanasumbuliwa na ndoto za usiku ambazo zimekuwa zikiwasumbua mara kwa mara. Ni kongamano ambalo lilikuwa la kihistoria, kongamano ambalo kwa kiasi kikubwa sana liliweza kuhudhuriwa na mamia ya watu wengi sana, haswa kina mama. Kina mama walikuwa wengi sana kuliko kina baba. Zaidi ya kina mama 5,000 waliweza kuhudhuria katika kongamano lile, na waliweza kukubali kujidhalilisha kwa kukaa pale chini katika ardhi ya Mungu, kwa kupata maneno mazito, kwa kumlilia Mungu ili Mwenyezi Mungu aendelee kulibariki na kutupa afya ndani ya taifa letu tukufu la Tanzania. Lakini shukurani pia tunapeleka kwa shekhe wetu wa mkoa wa Dar es Salaam, Alhadi Musa Salum, kwa kukubali kuwa mgeni rasmi na kuhudhuria katika kongamano lile na kuongoza dua maalum, dua rasmi, dua ya kuombea viongozi wetu, ikiwa ni dua rasmi, ikiwa ni dua maalum, na yeye akiwa kama shekhe wa mkoa kwa nafasi yake tunasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini shukurani pia tunapeleka kwa Sheikh Salum Mardhia kutoka Zanzibar, kijana huyu ambaye sasa anaendelea na majukumu yake katika nchi ya Zanzibar, kwa kuhudhuria kwa kiasi kikubwa sana katika kongamano la dua kwa ajili ya nchi yetu, viongozi wetu wa nchi yetu, bara pamoja na visiwani. Wenyewe mmeona picha mbalimbali jinsi gani watu walivyoweza kuhudhuria. Watu walikuwa na yakini na takwa na imani kwa Mungu wao, wameitikia dua kwa uzuri kabisa, wamekubali kile ambacho kilichoweza kutolewa pale na kupokelewa kwa mikono miwili, kwani tunasema alhamdulillah. Aidha, katika wilaya zote za jiji la Dar es Salaam watu wametoka maeneo tofauti tofauti kwa kuweza kuhudhuria katika kongamano kubwa tukufu kabisa katika nchi yetu ya Tanzania. Wajibu wetu kunyoosha mikono na kuzidi kumuomba Mungu na kumwambia kwamba Mungu, tunashukuru sana, tunasema alhamdulillah, endelea kulibariki taifa letu la Tanzania, endelea kujalia nchi yetu kuwa ya amani, na wale wanaotaka kuthubutu kuleta vurugu katika nchi yetu au kuleta jambo lolote, basi Mwenyezi Mungu atawapa kazi ya kufanya.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Ndugu zangu, baada ya mazungumzo hayo tunaingia sasa rasmi katika mada zetu mbalimbali ambazo leo tunapenda kuweza kukufikishia wewe ambaye umeweza kunitumia message nyingi, wengine mmekuwa mkipiga simu na kutaka kujua baadhi ya ndoto zenu ambazo zimekuwa zikiwasumbua. Wengine mmekuwa mkitaka kujua kwamba je, ndoto hii ninapoota inakuwa na maana gani, na ndoto hii ninapoota je inakuwa haina maana. Nimekuwa kila siku nikizungumza hapa Channel 10 kilichokuwa bora katika kipindi cha ndoto zetu, kwamba nilisema ndoto ziko takriban zinagawanyika katika mafungu makubwa matatu. Kuna ndoto ambayo tunasema ni ya maono. Maono maana yake inakuwa ni ru'ya, ni ndoto ya maono, kwamba unaonyeshwa wewe mwanadamu katika baadhi ya mambo ambayo unayoyafanya huku duniani. Aidha katika mambo hayo unayoyafanya huku duniani, aidha unapewa onyo kwamba unayoyafanya sio mazuri, aidha unapewa mafanikio kwamba unayoyafanya ili yaweze kutimia, kuna jambo fulani ambalo unatakiwa ulitekeleze ili wewe uwe ni mwenye kufanikiwa. Maono maana yake kuna katazo au kuna zingatio. Unaweza ukapewa katazo katika ndoto, lakini kwa sababu wewe si mtafsiri wa ndoto, unachotakiwa ukishapata ndoto kama hiyo ni kwenda kwa wataalamu ili waweze kukutafsiria ndoto, na sio tu umekaa mtaani ukakutana na mtu barazani au katika kijiwe chochote cha kahawa au drafti kwamba ukaeleza ndoto yako alafu ukataka mtu akutafsirie. Na katika taratibu za kindoto tumeelezwa kwamba mwanadamu yoyote anapoota ndoto yake anatakiwa kwanza kuitunza ile ndoto. Hatakiwi kuihadithia kwa kila mtu. Anachotakiwa ni kuihadithia kwa watu wenye elimu na elimu inahusiana na masuala ya ndoto, kwa sababu ndoto inaweza ikawa pia kwako ni nzuri sana, lakini yule unayempelekea hiyo ndoto au yule unayemuhadithia mara kwa mara hiyo ndoto akawa si mtu mwema kwako, anaweza akaivuruga ile ndoto yako ikawa ni mbaya. Hizo ni ndoto za kwanza, tunasema ni ru'ya, ndoto za maono, ndoto ambazo zinakupa mustakabali mzima wa maisha yako ya sasa na ya baadaye. Lakini kuna ndoto za pili ambazo ni ndoto zinazotokana na msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo kila mmoja anauelewa. Umezunguka katika utafutaji wako wa riziki, uko Mwanza, uko Dar es Salaam, uko Butiama, uko Shinyanga, uko Tarime, uko Rorya, uko popote katika nchi yetu ya Tanzania. Unapozunguka kuna baadhi ya mambo ambayo mchana unakutana nayo. Aidha katika mambo hayo yatakuwa ni ya kheri na mengine yanaweza akawa ni ya shari. Ndio maana mwanadamu unapotoka asubuhi salama salmini katika familia yako nyumbani, unaenda kutafuta riziki, ikafika wakati wa jioni umerejea salama salmini, unatakiwa kumshukuru Mungu na kusema alhamdulillah, kwa sababu huko mchana ulipokwenda katika mizunguko yako kuna watu umegombana nao, kuna watu umesemezana nao vibaya, kuna watu mmetoleana maneno mabaya ambayo hayastahili, kuna watu wengine mpaka mnakamatana kwenye maungo, aidha mnapigana, aidha mnashutumiana. Sasa yale mambo yanayofanyika mchana, utakaporejea usiku katika nyumba yako, kuna mwingine kwa ghadhabu zake na hasira anaweza akaihimili ile hasira yake, kwamba asimwambie hata mke wake kwamba jambo gani ambalo mchana limemtokea, na anaweza hata asieleze hata familia. Lakini sasa usiku ikatokea akawa yamemwingia katika ubongo wake mkubwa wa medula oblongata, akaanza kuyaota yale maneno ya mchana. Ndio maana tamaki, kuna mtu mwingine ukilala na mtu unaweza ukamkuta usiku analusha makofi, unaweza ukamkuta usiku anatukana maneno mabaya, unaweza ukamkuta usiku anatafuna nyama, unaweza ukamkuta usiku anakwambia bwana, lete huo mzigo, peleka huku, leta hiki, fanya hiki. Kwa sababu tunasema huu ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo ni mambo ambayo uliyoyafanya mchana yanakujia usiku katika ubongo wako, katika mfumo wa ndoto. Na msongo huu wa mawazo ni kwamba kuna ndoto pia ambazo zinatokana na mashaitani.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Mashaitani wamegawanyika. Kuna mashaitani ambao ni wabaya direct, moja kwa moja, na kuna mashaitani ambao hawakai kwa wanadamu, tunasema ni mapepo, kwamba hawa wamekubali kukaa katika himaya yao, wanakaa katika himaya yao na wanafanya mambo yao. Na kuna wale ambao wanakubali kukaa katika himaya yao na baadaye wanakuja kuleta ghadhabu kwa wanadamu. Sasa hawa ambao wanaoleta ndoto za ghadhabu kwa wanadamu ndio wamejaa kwa kiasi kikubwa sana. Mfano, ni ndoto gani ambazo mtu utaweza kuzitambua kwamba hizi ni ndoto ambazo zinaendana na mfumo wa kishetani au ni na mfumo wa kidevo? Shetani kama shetani, kwanza hakuna shetani anayekuja kwa umbile lake. Umbile halisi la shetani tukiliuliza unaweza usilipate. Shetani haji kwa umbile lake kama unavyoliona. Na hata mtu anayekwambia kwamba huyu anafanya mambo ya kishetani au huyu anafanya mambo yanaendana na shetani, muulize, ushawahi kumuona shetani katika umbile lake halisia? Maana yake nini? Mtu anapotaka kumfananisha na shetani anaweza akamfananisha labda na nyoka, anaweza akamfananisha na kiumbe chochote. Lakini neno shetani tunamkusudia hapa ni yule devo ambaye ni jini anayeingia katika ubongo wa mwanadamu, anaanza kukuotesha wewe baadhi ya mambo, ndoto mbaya tunasema, kwa sababu kuna ndoto ambazo zimevunja rekodi duniani kote. Mfano, wanyama wanaotumika katika kuvunja hizo rekodi, alafu mashaitani wakatoka katika maumbile yao ya kijini wakawavaa wale viumbe, na baada ya kuwavaa wale viumbe mtu automatically anaanza kuwaota usiku. Mfano, baadhi ya wanyama, mtu anaweza akalala usiku akaota simba. Simba ni moja kati ya mnyama anayetumika katika ndoto za kijini au za kishetani. Mtu amelala usiku akamuota mnyama anayeitwa nyoka. Nyoka ni moja kati ya mnyama au mdudu anayetumika katika ndoto za kijini na kishetani. Mtu amelala usiku akamuota mnyama anayeitwa paka. Paka ni moja kati ya ndoto ambazo ukiota ni katika ndoto ambazo mashetani au majini wanajibebesha katika kujibadilisha katika maungo yao. Mtu amelala tena usiku akaota mnyama anaitwa mbwa. Mbwa ni moja kati ya wanyama ambao wanajibadilisha majini kuvaa vivuli vyao na miili yao. Automatically, moja kwa moja yule mbwa anabadilika, analeta sura inayoendana na mfumo wa kishetani. Nishawahi kuzungumza, inakuwaje mtu akiota kwamba anafukuzwa na simba, anafukuzwa na mbwa, anafukuzwa labda na nyoka, au ameng'atwa na nyoka, kwamba nyoka amekung'ata, au kawai umeota kwamba yule nyoka ukamuua kabla ya kukung'ata, au unapigana na simba, au umeingia katika msitu mkubwa ambao tunasema ni poli. Baada ya kuingia katika msitu mkubwa, lile poli umeota, ukaota pengine umeingia katika shimo kubwa, au umeingia katika sehemu ambayo njia usiijue, au umeingia katika mfumo kwamba unafukuzwa na wanyama wakali zaidi kwa pamoja, akiwemo chui, akiwemo mbwa mwitu mfano, akiwemo na mnyama mwingine yoyote ambaye unajua ni mkali. Hawa sasa ni katika wanyama ambao wanaweza wakabadilisha taswira ya kijini, kwamba jini au shetani akavaa sura yao na wao wakabadilika, na usiku mwanadamu akawa ni mwenye kuwaota. Kwamba unapoota hawa wanyama ni katika moja ya dalili ambazo za kishetani mwanadamu umevaana nazo. Lakini pia unaweza ukapata ndoto ambazo automatically katika wanyama hao wakawa kwako wanakuja kwa wema zaidi. Mfano, ndoto ya ngamia. Ndoto ya ngamia inaendana na wema zaidi. Ndoto ya njiwa inaendana na wema zaidi. Na baadhi ya wanyama ambao wako wengi sana, nitakuja kuwataja, kwa sababu ngamia ni mnyama ambaye ukimuota ni jambo la kheri kwako linakuja. Hata ukimuota farasi, farasi ana mgawanyiko wake, ni moja kati ya wanyama kwako ambao tunasema ni wapore zaidi, kwamba kuna baadhi ya maono kwako unapoota zile ndoto zinakuwa na maana zaidi.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Moja kati ya vitu ambavyo mwanadamu anatakiwa avitambue, hivi inakuwaje usiku mtu amelala akaota jini mahaba, ambaye mara nyingi nimekuwa nikimzungumzia jini mahaba, na ndio hata watu wengi wamehudhuria, kila mmoja anapiga simu anazungumza, shekhe, jini mahaba amekuwa akinisumbua. Sasa unajiuliza, huyu jini mahaba anajibadilishaje? Analeta sura ya mtu ambaye unamtambua. Aidha anaweza akawa ulikutana naye njiani mchana, aidha anaweza akawa ndugu katika familia, aidha anaweza akawa rafiki katika familia, na anakuja usiku na muota unafanya naye tendo la jimai. Aidha jini mahaba amegawanyika, tunaweza tukamuita mahaba, tunaweza tukamuita karnair, tunaweza tukamuita ashiqi, na hawa wamegawanyika kwa sababu kuna yule ambaye anakuja yeye anataka kudili tu na mwanamke kwa mwanaume, na kuna yule ambaye anakuja tu katika ndoto yeye anataka kudili tu mwanamke kwa mwanamke, na kuna yule ambaye anakuja katika ndoto yeye anataka kudili tu mwanaume kwa mwanaume, huyu tunamuita ashiqi. Na huyu ambaye anataka kudili na mwanamke kwa mwanamke tunaweza tukamuita karnair. Na hawa wote wamegawanyika, lakini ni mfumo wa mahaba ambao wanatawala katika miili ya watu ambao pengine unaweza ukawa humjui Mungu, na pengine unaweza ukawa unamjua Mungu lakini kuna baadhi ya vitu umevisahau, kwa sababu mwanadamu unapolala unatakiwa ulale kwa maombi, kwa kumtanguliza Mungu mbele na kumweka kwamba Mungu anatosha kuwa mkombozi wako katika maisha yako yote ya usiku na ya mchana na ya saa za katikati. Aidha, katika mfumo huu kuna baadhi ya alama ambazo nilizieleza kipindi kilichopita. Ndugu yangu Alhabibi Jamali alikiweka kipindi kilichopita, kilikuwa cha marudio. Katika alama hizi nimeeleza alama za muathiriwa na hali hizo, juu ya kuamini kwamba haya mambo kweli yapo kama tulivyoelezwa kwa kirefu zaidi kwamba hawa majini na mapepo na ndoto zipo, na kwa nini watu wanaota. Leo ikiwa mtu anakaa anaota amelala kitandani na akiota kwamba anahisi kwamba yuko mali watoni, na akiamka asubuhi tamaki kwamba kweli amechafua kile kitanda, tunasema huyu ni jini maalum, ambaye jini huyu wako wawili, kuna khubuthi na khabaithi, ambao hawa khubuthi na khabaithi wanakaa chooni, wanakuotesha wewe kwamba sasa uko chooni unafanya mambo yako toilet, maana yake nini? Na ukiamka kweli unajikuta tamaki umeharibu godoro lako, na kweli huu ni ugonjwa mkubwa, unawasumbua watu wengi sana, unawasumbua watoto wetu wadogo. Aidha watoto wadogo kuanzia umri mtoto unaweza ukamwacha, kwa sababu kawaida jini huyu khubuthi na habaithi wanaweza wakamvaa mtoto toka akiwa mchanga, wanaleleana naye. Unavomlea yule mtoto wako na yule jini naye analelewa mpaka anakuja anakuwa. Unamkuta mtu anaanza darasa la kwanza mpaka anaingia form 1 bado anaota ndoto za kukojoa kitandani. Huyu ni jini maalum ambaye jini huyu anaitwa khubuthi na khabaithi. Mtoto amefaulu vizuri, unataka umpeleke sasa boarding. Mzazi unaumiza kichwa kwamba nitampelekaje sasa mtoto wangu wakati ana tatizo hili ambalo hanalo. Huyo mtoto anatakiwa kwanza atolewe huyo jini hubuthi na habaithi ili abaki salama, kwa sababu psychologically unaweza akaharibika mtoto wako ubongo wake kwa kufikiria lile jambo, kwa sababu yeye halipendi na halikusudii, na hakuna anayependa kuharibu godoro lake au anayependa kufanya mambo ambayo hayastahili. Huyu ni jini maalum ambaye tunasema ni pepo, ni pepo muasi, pepo muasi aliyetoka chooni akaenda kuingia katika majumba ya watu akaanza kuwavaa watoto, na saa nyingine anawavaa mpaka hata wale ambao umri wao umepitiliza. Sasa hiyo ni moja, ndio maana nikakwambia kwamba majini wana tabia ya kukubadilisha mazingira. Jini kama anaota, unaota umebebwa na mbawa, aidha umebebwa juu, na baada ya kubebwa ukawa umekaa juu ya kitu unatambaa usiku katika anga. Huyu jini tunamuita ankis, ni jini ambaye anakupaisha wewe katika mazingira. Aidha anaenda kukutumikisha katika masuala ya kutomjua Mungu, yale masuala ya usiku. Aidha anakuingiza katika masuala ya uadui, na ndio mtu unamkuta kwamba kivuli chake kinabebwa. Kikishabebwa kivuli katika ndoto, tahamaki vitu vyake vinaharibika vingi, kazi yake inaweza ikawa ina msukosuko, watu kazini wakawa wanamchukia, marafiki wakawa hawampendi. Aidha alikuwa na dili kubwa tu la kumuingizia mamilioni ya pesa katika shughuli zake za utafutaji wa kimaisha, lakini tahamaki katika baadhi ya ndoto ambazo usiku umeota, zile ndoto zinaenda zinakuharibia wewe mambo yako yote. Aidha tunasema kwamba moja kati ya dalili ambazo ni nyingi sana niliweza kuzieleza katika kipindi kilichopita, kwa sababu ndoto hizi ndugu zanguni tusiwe tunadhidharau, kwa sababu hata baadhi ya manabii waliopita waliota ndoto, Wengine wakatafsiriwa na watu ambao walikuwa gerezani, wengine wakatafsiriwa na watu ambao wako mitaani, wengine wakatafsiriwa katika familia zao. Muona bwana, kwa sababu zile ndoto zilikuwa ni bishara tosha. Ndoto ambazo mtu anaota labda kutakuwa na njaa, ndoto ambazo anaota labda kutakuwa na mvua kubwa, mvua ina faida gani, labda njaa inakuwaje? Ni ndoto ambazo ziliotwa, kila mmoja anaelewa. Na Mwenyezi Mungu ametuumba hivi wanadamu, maana yake haya lazima yatatokea mpaka siku ya kiyama au siku ambayo mwanadamu unaingia katika tumbo la ardhi.
Kutana na Sheikh Sharifu Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Moja kati ya dalili ambazo za kuhisiwa kwamba wewe mwanadamu umesibiwa na mfumo wa kindoto, tena mfumo wa ndoto mbaya, kwanza ni kuishi dhiki moyoni wakati wa jioni. Yaani yule ambaye amekaa wakati wa magharibi akawa anahisi dhiki, dhiki ya moyo. Tunaposema dhiki ya moyo ni kwamba mtu ana kitu kama vile kimekaa katika mfundo wa moyo, alafu kile kitu kutoka akitaki, lakini dhiki ile anakuwa anaipata wakati ambao jua linazama. Unielewe vizuri, sio asubuhi wala sio mchana wala sio usiku mrefu, wakati ambao jua linazama mtu anapata dhiki ya moyoni mwake. Lakini dhiki hii inapomjia mwanadamu huyu, hasa wakati wa magharibi, anakuwa pia na tabia ya kuchukia baadhi ya vitu. Anachukia baadhi ya vitu gani? Kwanza anaweza akawa anachukia masomo. Ukimwona mtoto wako anachukia masomo, saa nyingine unamlazimisha kusoma, akawa kusoma hataki, akienda darasani haelewi. Hakuna mtoto kwa mfumo wa leo asiyetaka kusoma. Wapo ambao kusoma hawataki, lakini kuna wengine kusoma wanataka, lakini kila akijitahidi katika ubongo wake mkubwa wa medula oblongata ili kukamata kile ambacho anachomfundisha mwalimu darasani, mtoto akielewi. Akiangalia kwenye ubao pale, mtoto anaona zero. Au siku ya mitihani ikikaribia, mtoto anakwambia kichwa kinamuuma, anajaza kile anachokijua yeye. Kuchukia masomo, na anaweza pia kuchukia kazi, lakini kupenda kujitenga na kulia bila ya sababu. Hii nilizungumza kipindi kilichopita. Lakini pia mtoto huyo au kijana huyo au mtu huyo akajihisi kwamba amefanya jambo fulani na kumbe hajalifanya. Yani kuna mtu anaweza akahisi kwamba amefanya jambo, kwamba nimefanya jambo fulani au nimenunua kitu fulani, kumbe lile jambo hajalifanya. Na anaweza akawa anapoteza memory za kukumbuka, kwamba zile memory anasahau kwamba kuna jambo lilifanya, anasahau kwamba usahaulifu, tunasema neno usahaulifu. Na hakuna kitu kibaya kwa mwanadamu kama kuwa msahaulifu, kwa sababu mtu anaweza akaweka simu yake tu kaiacha sitting room, na baadaye akaenda chumbani akaanza kuitafuta, lakini kumbe simu imekaa kaiacha mwenyewe sitting room. Tunasema kwamba huyu ana ugonjwa wa kusahau. Sasa tumewataja leo baadhi ya wanyama ambao hawa tumesema kwamba wanatumika katika baadhi ya ndoto nyakati za usiku. Wako wema na wasiokuwa wema. Nikamtaja ngamia, aidha nikaja nikamtaja na farasi. Na nikataja baadhi ya dalili hizi ambazo mwanadamu anapokuwa nazo automatically baadhi ya majini kama vile wanaokaa chooni, wapo wanaokaa chooni ambao khubuthi na khabaithi wanakuotesha ndoto ukiwa maliwatoni. Lakini wako pia wanaokaa masokoni, wako pia wanaokaa makaburini, wako pia wanaokaa majumbani, wako pia wanaokaa maofisini, wako pia wanaokaa barabarani ambao tunapishana nao. Na hawa wa barabarani ndio wengi. Unaweza ukapishana na mtu mwenye sura kama yangu ukadhani ni mie, kumbe umepishana na mtu ambaye siye. Sasa tunasema kwamba hawa huwa wanavaa vivuli vya watu, na wakishavaa vivuli vya watu, kile kivuli usiku unakutana nacho kinakuletea ndoto mbaya. Ndoto nzuri ni muhimu sana mwanadamu unapozipata, ili uweze kutafsiriwa na hali yako na mfumo wako wa maisha, ili uweze kwenda vizuri.
Kutana na Sheikh Sharif Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.
Ndugu zangu, tunaendelea kila Jumapili zote katika nchi yetu ya Tanzania na sehemu mbalimbali kuwaombea viongozi wetu na nchi yetu kwa ujumla na taifa kwa ujumla, na wewe ndugu yangu ambaye unatoka sehemu mbalimbali kwa ajili ya maombi. Dua ni ibada na dua ni silaha kwako wewe mwanadamu ambaye unataka kupambana na maradhi yasiyoonekana. Maradhi yasiyoonekana ni yale ambayo hayaonekani hospitalini, kama vile ndoto. Hakuna mtu anayesema kwamba anaenda kutibiwa ndoto mbaya, kwa sababu kuna ndoto ambazo mtu anaanguka usiku juu ya gorofa, anaamka usiku anafungua mlango anakimbia, anaamka usiku anachukua kisu anataka ajipige, anaamka usiku anatafuna vitu vya ajabu ajabu, na tamaki vinaweza vikaleta madhara makubwa sana. Njoo kutane na Sheikh Sharif Majini kwa ajili ya ushauri tu na mambo mbalimbali na kupata visomo mujarabu kila siku ya Jumapili na siku zote kasoro Ijumaa tu. Ijumaa ni siku ya mapumziko. Lakini pia tunakukumbusha wewe mwana Dar es Salaam, Sheikh Sharif Majini ataanza ziara ya kuzunguka katika maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam kwa ajili ya dua ya mmoja mmoja. Tutapita maeneo yenu. Zama utakaposikia kwamba Sharifu yuko maeneo hayo, basi usisite kuja na kuweza kumuuliza ndoto zako. Tutatoa fursa za watu kuuliza ndoto zao wanazoota. Kwa hivyo utapata fursa ya kuuliza na kupata majibu hapo kwa hapo. Ewe Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na ardhi, tunakuomba ulijalie taifa letu la tukufu la Tanzania amani. Tunakuomba wajalie viongozi wetu amani. Tunakuomba ujalie kheri na baraka na neema zote katika ardhi ya nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba utukinge na maadui wote katika nchi yetu ya Tanzania. Tunakuomba utukinge na uwaweke mbali maadui wote wanaotaka kulivuruga taifa letu. Tunakuomba ya Rabbi ujalie neema na kheri na baraka kwa watu wote wanaofikiria na kusikiliza kipindi hiki, na hata wale wasiosikiliza pia, wagonjwa wetu pia ya Rabbi tunakuomba uwape shifa. Amin, amin, amin. Saa kama hii na wakati kama huu, alamsiki na Mungu akubariki. Endelea kunifuatilia katika Instagram, YouTube, Sheikh Sharif Majini Online TV.
Kutana na Sheikh Sharif Majini, kijana mwenye kipaji maalum cha kutafsiri ndoto Afrika Mashariki na Kati. Anatibu matatizo yote yatokanayo na uchawi wa kijini kwa kutumia dua. Fika kituoni kwake Mabibo Mwisho jijini Dar es Salaam ili upate dua na mafuta maalum ili uondokane na matatizo yote ya kichawi. Anapatikana siku zote isipokuwa Ijumaa. Dua ya pamoja ni Jumapili tu kuanzia asubuhi hadi saa 6 mchana. Pia angalia kipindi chake cha Ndoto Zetu hapa Channel 10 kila Jumapili saa 12 jioni na Ijumaa saa 3 asubuhi.